إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، قولنا اليوم إن شاء الله عن محبة النبي صلى الله عليه وسلم اتباعه لا ابتداع. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnihi alkarim tuna neno lisemalo kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Mapenzi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam yanalazimu mapenzi hayo kumfuata sallallahu alayhi wasallama na wala si kuzua katika dini yake. والهدف من هذه الخطبة, na lengo katika hutuba hii, التذكير بوجوب محبة النبي صلى الله عليه وسلم, kukumbusha ukumbusho kuhusiana na yale mapenzi ya kweli ya kumpenda Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa alamatu hadhihi almahabba, na alama miongoni mwa alama za mapenzi hayo ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, liannaha laysat mujarrad shi'arat tuqal wala ihtifalat tuqam, bal innaha iktida'un والتزام بالنبي صلى الله عليه وسلم Na pia kubainisha katika hutuba hii kuwa ziko alama zenye kuashiria alama hizo kuwa kweli wewe wampenda Mtume alayhi salatu wassalam, na wala sio zile nembo zinazosemwa, wala sio zile sherehe zinazosherehekewa wakiwa wanadai kuwa wanampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Bal innaha iktidaun, bali kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni kumfuata, waliltizamu bih, vile vile na kujilazimisha naye katika amri zake na kuachana na makatazo yake. Haya yote yana maana ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha almuslimun, ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni Waislamu, ifahamike kuwa inna min a'zami ma yataqarrabu bihi al-abdu lirabbihi subhanahu wa ta'ala, hakika miongoni mwa yale mambo makubwa ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anajikurubisha kwa Mola wake, mahabbatan nabii sallallahu alayhi wasallam. Mambo hayo ni kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Bal ifahamike, la yajidu ahaduna halawata al-iman, hawezi kupata mmoja wetu ule utamu wa iman wa dhauqul iman, na ile ladha ya iman, hatta yakmula indahu mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka yakamilike kwake yeye mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Walihadha thabata fi sahihain, na ndiyo maana imethibiti hadithi katika sahihi mbili, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mtume alayhi salatu wassalam asema, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu mwenye kuwepo katika mambo hayo au mambo hayo matatu yakawepo kwa mtu, wajada halawata al-iman, atapata ile ladha, atapata ule utamu wa iman. Jambo la kwanza Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kwa mtu kuwepo kwako jambo hili, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam wanapendeza zaidi kwako kuliko vitu vingine vyote, kinyume na wawili hawa. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu asimpende mtu mwenzie isipokuwa hakuna anachompendea isipokuwa ampende kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, na jambo la tatu, mtu achukie kurudi katika ukafiri kama vile ambavyo anachukia kutupwa katika moto wa Jahannam. Hadithi hii yatuashiria wazi kuwa mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam ndiko kunapatikana ladha ya iman kwa yule ambaye anampenda Mtume alayhi salatu wassalam, ukweli wa kumpenda kwa kumfuata yeye na kujilazimisha na sheria zake na kuachana na makatazo yake. Atakayekuwa hivyo basi apata ile ladha na utamu wa iman. Bal la yasilu ahaduna, bali hawezi kufikia mmoja wetu ila kamali al-iman, katika ukamilifu wa iman, Ule ukamilifu hasa wa iman mpaka awe anampenda Mtume alayhi salatu wassalam kuliko kitu kingine. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam asema, la yu'minu ahadukum, hakamiliki imani mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi Muhammadi ninapendeza mno kwake, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na kuliko mzazi wake, wannasi ajma'in, na kuliko watu wote. Ndugu zanguni katika imani, tukizungumzia yale mapenzi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, ifahamike ni dini. Hatuzungumzii yale madai, hatuzungumzii mapenzi sisi yale madai ya wenye kudai kuwa wampenda Mtume alayhi salatu wassalam, wakati uhalisia sio hivyo. Mwenye kupata fadhila hizi, mwenye kupata kheri hizi ni yule mwenye kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, kwa yeye kumfuata, kwa yeye kujilazimisha na sunna zake na kushikamana na sheria zake, na akashika kauli zake, akaachana na makatazo aliyokataza Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana imethibiti wazi kama ilivyokuja kwa Al-Faruq Amirul Mu'minin thani al-khulafai ar-rashidin ahadu al-ashara al-mubashirin bil janna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, uhibbuka min kulli shay illa min nafsi, nakupenda Muhammad kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu, kwa maana nafsi yangu naitanguliza kuipenda kuliko wewe. Qala alayhi salatu wassalam, la ya Umar. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Umar bin al-Khattab, hapana ewe Umar. Kisha baada ya hapo Umar bin al-Khattab akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay hatta min nafsi, wallahi wewe Muhammadi sasa hivi kuanzia sasa wapendeza mno kwangu kuliko kila kitu, hata nafsi yangu siipendelei kama ninavyokupendelea wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, alana ya Umar. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, sasa hivi ewe Umar, sasa hivi ewe Umar. Ahlul ilmi wanasema maneno haya, maana ya maneno haya sasa hivi ewe Umar yaliyosemwa na Mtume alayhi salatu wassalam, maana yake hivi, alana yatahaqqaqu al-iman, sasa hivi Umar ndio una imani ya hakika, ndio una imani ya kweli, ikiwa unanipenda mimi kuliko kila kitu, hata nafsi yako. Ndugu zanguni katika imani, mapenzi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam laysat mujarrad ad-da'awa. Kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam sio madai watu wakakusanyika wakadai kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. La, ittiba'u sunnati, kufuata sunna zake, qawlan wa fi'lan, matendo yake na maneno yake lazima uyafuate. Huko ndio kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam na ndio kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, wakati tunazungumzia yale mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, tuna haja ya kuangalia upande wa pili. Laqad taghayyara mafhumu mahabbati nabi sallallahu alayhi wasallam.
Kwa watu wengi, Waislamu wengi, ile mafuhumu sahihi, ile maana sahihi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam imebadilika, imetaghayyar. Na ndiyo maana ukaona Waislamu wengi wanaitikadi kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni kule kuanzisha adhkari za kibidaa, kuanzisha kasida, kuimba kasida, bali wanawake na wanaume wakacheza, wakakatika, wanaitikadi na wanaamini wanampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Haya siyo mafuhumu sahihi. Tunayazungumza maneno haya kwa sababu ya ushahidi tulionao. Wale watu ambao na wengine mko hapa, lazima tuambizane, atakaye amini na aamini, na asiyetaka lakini asikie, na ujumbe ushamfikia. Watu wengi leo wana itikadi hivyo, na ndiyo maana katika zile maulidi, katika zile hafla na sherehe za uzao wa Mtume alayhi salatu wassalam, watu wakapiga dufu na wakaimba kasida, wakajikusanya, baadhi yao wakacheza, baadhi yao wakakatika viuno, wanawake kwa wanaume. Haya ni mapenzi kweli haya? Billahi alaikum, haya ni mapenzi? Kuna tofauti gani baina yenu na wale manaswara ambao wao wanacheza katika zile ibada zao, wakishajihishana, wakiambizana kuwa tumchezee Yesu? Na kweli wanamchezea, na ni kweli wanamchezea, kwa sababu hayo wanayoyafanya Yesu hajaamrisha hayo. Hayo wanayoyafanya Isa hajaamrisha hayo. Ina maana manaswara wakikatika, wakiwa wanacheza bila ya haya mbele ya watu, mara nyingine masokoni, wanawake kwa wanaume wacheza, wanadai wanamchezea Yesu. Ni kweli kumchezea, sijui lugha inafahamika hii, ni kumchezea kweli, kwa sababu haya wanayofanya hayako katika dini ya Isa alayhi salatu wassalam. Vile vile tukirudi kwa upande mwingine huu ambao sisi tuko, lazima tuseme wazi, vitu vijulikane, atakayetaka na aende zake, afuate au aache. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, aangamie mwenye kuangamia kutokana na ubainifu uliotoka, na abakie hai mwenye kubakia hai kutokana na ubainifu uliopo. Kwa upande wa Waislamu, hivi leo Waislamu kweli mmefikia mahala na ninyi pia mwamchezea Muhammadi? Si twaona katika hizi clip zinarushwa, wanaume wanacheza, wanacheza, ukiangalia wasema hii ni rumba kweli, na wala sio haya mahaba ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Tofauti yenu na manaswara ni ipi? Wale wanamchezea Yesu, ninyi mwamchezea Muhammad. Twasema kumchezea kwa sababu haya mnayoyafanya Mtume alayhi salatu wassalam hajaamrisha hayo. Ndugu zanguni katika imani, hakika ya mapenzi ya kweli kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni watu kumfuata katika sunna zake, katika nyenendo zake, kushikamana na maamrisho yake na kuachana na makatazo yake. Ukiwa hivyo basi waambiwe wewe ni katika muhibbu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wewe wampenda Mtume alayhi salatu wasallam. Sio maneno mengi, waimba wacheza kwa la, hayo sio mapenzi ya kweli. Mwajidanganya katika nafsi zenu, na wengine mko hapa, elimikeni. Kumfuata na kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni kushika zile nyenendo zake, kushika zile sunna zake, ukakaa sawa sawa katika dini, wewe ndiyo wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zanguni katika imani, ama kuhusiana na alama za mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala aljum'atu alqadima insha Allah, Allah kitujalia salama, tuje tutaje zile alama ambazo mtu akiwa nazo ahesabika kwamba huyo ampenda Mtume alayhi salatu wassalam.
Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha wa aqimi as-salam.